Kizimkazi hoye! Mama Samia hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, viongozi wote wa meza kuu, ndugu zangu mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Njombe, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupatia sisi viongozi wa mkoa wa Njombe kwa niaba ya wananchi, lakini pia tunakushukuru kwa kikundi chetu kuweza kuja kushiriki kwenye shughuli hii. Mheshimiwa Rais, hapa nimeambatana na viongozi wenzangu, katibu tawala wa mkoa wa Njombe Bi Judika Omari yuko pale, lakini nimeambatana na wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Njombe, lakini pia Mheshimiwa Rais, kikundi hiki kimeambatana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Naomba kwa pamoja uweze kuwatambua. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana kwa Tanzania, umefanya kazi kubwa sana kwa mkoa wa Njombe, lakini Mheshimiwa Rais, hapa umekuja kutufundisha. Sisi tumejifunza namna ambavyo unakaa na wananchi wa nyumbani kwako, wa kijijini kwako, na kwa sisi young leaders ni mentorship kubwa sana. Mheshimiwa Rais, umetupa heshima kubwa sana, mimi na viongozi wenzangu, kila mmoja Njombe alitamani kuja kwenye shughuli hii, lakini tumekuja sisi wachache kama sehemu ya wawakilishi wao. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, naomba mimi mwenyewe nijitambulishe kwenye hadhara hii. Naitwa Anthony Mtaka, ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Na Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kwa niaba ya vijana wenzangu. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la Umoja wa Vijana 2008 2012. Wenzangu wako hapa, naomba wajumbe wa baraza wote mlioko hapa msimame. Mheshimiwa Rais wako huko, tunakushukuru wewe na Rais Mwinyi kwa kuendelea kutuamini katika kutumikia serikali yetu. Na sisi kama vijana, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwamba tunabeba commitment kubwa na tunaahidi kwamba hatutakuangusha. Na wakati wote sisi kama viongozi vijana tuta make uteuzi wako kwa pride kwamba umeteua vijana ambao wanabeba commitment ya serikali na commitment ya chama. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha Njombe. Tungekuwa na uwezo wa kuomba, tungeomba wana Njombe waendelee kuwa waalikwa wa kudumu kwenye Kizimkazi. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante, asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe. Sasa naomba nimpe naye nafasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya aje naye dakika moja.
Kizimkazi oye! Punga mikono juu kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Punga mikono juu. Kizimkazi oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa viongozi wote walioko meza kuu, Mheshimiwa wananchi wote na wakuu wa taasisi za umma na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, sisi kama wanambeya tumefarijika sana kutualika kwenye shughuli hii ya Kizimkazi, na tangu jana tumeingia kwenye visiwa vya Zanzibar, tumejionea mengi. Wanasema kule kwa upande wa Tanga wanasema waja leo kuondoka majaliwa, lakini kwa upande wa Zanzibar kuja leo kuondoka ni mapenzi yake Mungu. Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia wana Mbeya wameshukuru sana kuwaalika kwenye tamasha hili, na limekuwa kama funzo kwetu kwa sababu tumejifunza mambo mengi. Kama alivyosema mwenzangu Comrade Anthony Mtaka kwamba tumejifunza kwamba namna wanavyoishi na jamii wa aina zote bila kujali itikadi zao wala rika zao. Tumewashuhudia hapa watoto kwa wakubwa na wazee wote wakiwa wakishuhudia kwenye tukio hili. Sisi kama wasaidizi wako, hili ni funzo na tumefika kama chuoni. Tumejifunza mengi na tukuahidi tu kwamba na sisi kwenye mikoa yetu, kwa kuwa umetuleta tuje tujifunze, basi tutahamasishana na wakuu wa mikoa wenzetu ili tuweze kuona namna kuendeleza haya ambayo unaendelea kuyafanya katika nchi yetu. Umetuonyesha kwenye Royal Tour, tumeendelea kuyafanya huko.
Lakini pia umetuonyesha kwenye tamasha la Kizimkazi, na sisi tutaendelea kujifunza na tutaendelea kuyafanya yale ambayo wewe binafsi umetuelekeza tuyafanye. Lakini pia Mheshimiwa Rais, hapa nipo na wenzangu, wako wakuu wa wilaya watano. Wakuu wa wilaya naomba msimame muweze kupunga mikono, wa kutoka mkoani Mbeya. Lakini pia tunavyo vikundi vyetu vya sanaa kikiongozwa na ndugu yetu Meshak ambaye alipata tuzo ya mwimbaji bora mwaka jana wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa wa Mbeya, nimalize tu kwa kusema umetufanyia mengi na makubwa. Ahadi yetu tumesema Mbeya tumekuelewa, majibu yako 2025, na majibu hayo ni positive sio negative. Mheshimiwa Rais, lala usingizi kwa Mbeya. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Na mimi Mheshimiwa Rais, kama alivyosema ndugu yangu Mtaka, tulikuwa na kina Ndejembi wale. Ndejembi alikuwa mneki, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya usalama na maadili kwenye Chama cha Mapinduzi na baadaye Umoja wa Vijana. Kwa sisi tunajuana, vita tumeshaianza na mapema, subiri tu matokeo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru.